Ni kweli.
Unajua Mungu wao kwamba Mungu wao huyo ndio anapatia afya njema.
Ndiyo. Ndio.
Mungu wao hawa ndio anapatia nyumba.
Ndio. Ndio.
Mungu wao hawa wapatia maisha mazuri.
Ndio.
Mungu wao hawa wapatia wake.
Ndio. Ndio.
Wenyewe tu pap, muda ukifika wanakwenda wanasujudu mbele za Mungu, wanapiga magoti mbele za Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini hapo ukiwaambia piga magoti, tuabudu na Mungu, anaanza kuangalia huko
Ndio. Ndio. Oh, yes.
Sikiliza, lazima Baba imesema 95:5 Zaburi imesema kwamba hivi, "Njoni tupige magoti, tuabudu, tusujudu mbele za Mungu."
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Unawaambia nyosha mikono yako, piga magoti na kuangalia mazingira. Itachafuka hapa ndio yako.
Oh yes.
Unaabudu Mungu yupi? Mungu yupi unaabudu? Tubadilike.
Ndio.
We have to change to know who God we worship. Lazima ujue Mungu na kumwabudu. Gentlemen, wanaume, nami naambia mtaenda kupata mume wake wenye wake na nyinyi mtapata familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima mke wako na watoto wako wajue Mungu yupi unaenda kumwabudu.
Ndio. Ndio.
Mungu yupi ana provide pesa kwa chakula wewe.
Ndio.
Mungu yupi provide pesa uweze kuvaa wewe.
Ndio.
Mungu yupi provide ada ya shule uweze kuvaa wewe.
Ndio.
Lazima tuambie watoto wajue kwamba kumbe baba hapa basi kuna Mungu huyu anamwabudu huyu.
Ndio. Ndio.
Ndio asababisha Mungu huyu anampa pesa, tunapata chakula sisi. Anampa pesa, tunaenda shuleni. Anampa.